Wakati huu tunapatikana katika YouTube, tunapatikana katika TikTok na pia tunapatikana katika Facebook. Kwa hivyo ukitaka kututazama, jina la huduma yetu ni USHINDI Ministries. USHINDI Ministries, ukiingia pale utaweza kutupata pale. Karibu. Kwa hivyo siku ya leo nataka tusome kitabu cha Tito. Tutaangalia sura ya 2 mstari wa 8. Na neno hili lasema hivi: na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Kanisa au washiriki katika kanisa lolote, viongozi katika kanisa lolote wanatakiwa kuwa na sifa hizi. Nisome tena usikie vizuri. Huyu ni mshiriki katika kanisa lako, katika kanisa langu, katika kanisa yetu na katika makanisa yetu yote na katika makanisa yanayomhubiri Kristo. Wanatakiwa kuwa na sifa gani? Angalia hapa. Sura ya 2 mstari wa 8, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike na kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Biblia inasema hivyo. Nataka tuangazie makanisa yaliyokuwa katika kisiwa cha Krete wakati wa Paulo. Paulo anapoandika waraka huu anamwandikia mtu anayeitwa Tito, na Tito anamjulisha ya kwamba makanisa ya Krete ambayo yalikisiwa katika wakati ule kuwa kati ya 14 na 15. Na siku hii ya leo makanisa katika kisiwa hiki, maanake ni kisiwa ambacho kiko katika nchi ya Ugiriki. Inakisiwa ya kwamba siku hii ya leo kuna makanisa yapatao 800. Kwa hivyo wakati ule wa Paulo makanisa katika kisiwa hiki hayakuwa kienda kwa njia iliyopaswa. Na Paulo anaanza kwa kujitambulisha yeye mwenyewe na kazi yake, na anasema ya kwamba yeye alitumwa ili awaonyeshe njia iliyo ya kweli ya Mungu, na pia inayopelekea kupata uzima wa milele. Hayo ndiyo anayehubiri au ndiyo aliyokuwa akihubiria watu kama alivyoamriwa na Mungu. So haya yalikuwa ni maneno yake Paulo alipokuwa anatanguliza barua hii kwa huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Tito. Na Tito aliambiwa hivi, aliambiwa aweke makanisa ya Krete sawa. Kwa kufanya nini? Aliambiwa aweke katika kila mji wazee wa kanisa, wazee wa kanisa. Na aliambiwa hivi, sio kuwaweka wazee tu wa kanisa hivi hivi. Lazima wazee wa kanisa wangekuwa na sifa zao ambazo zilikubalika kulingana na sifa za Wakristo. Pia alionywa, aliambiwa mambo mengi, manake kuna sifa za wazee pale, kuna sifa za wamama pale, kuna sifa za watumwa, kuna sifa za vijana wa kike na wa kiume. Kama vile kanisa inavyopaswa kuwa. Watu wa kanisa wanatakiwa kuwa watu wa aina gani? Mchungaji anatakiwa kuwa mtu wa aina gani pale kanisani? Washiriki wanaohudumu pale au wanaohudumu pale wanatakiwa kuwa washiriki wa aina gani? Wanatakiwa kuwa na sifa za aina gani? Wacha tuangazie kitabu cha Tito na tuangalie sifa za mchungaji, sifa za wamama kanisani na wazee pamoja na vijana pamoja na watumwa. Watumwa sasa, kwa siku ya leo tunaweza kusema ni wafanyikazi. Wafanyikazi ambao pengine wameajiriwa na pia ambao wanahudumu katika makanisa yale yale, wameajiriwa na watu ambao wanahudumu kanisani mule au washiriki wa kanisa lile, na pia wale ambao ni watumwa wao au ni wafanyikazi wao pia wako pale pale kanisani, wanatakiwa kuwa watu wa aina gani? Kwa hivyo aliambiwa kwamba mzee, hawa wazee ambao ni wazee wa kanisa na ambao mzee anaweza kutafsiriwa wakati huu kama bishop, kama bishop. Bishop ni mzee. Bishop ni mzee. Kwa hivyo hawa wanaitwa wazee. Kwa hivyo siku hii ya leo tunaweza kuwatambua kama mabishop. Na ndio waliokuwa huyu ambaye ni Tito anaambiwa awaweke katika makanisa, aweke katika makanisa. Na walitakiwa kuwa na sifa gani? Moja, wasiostakiwa neno. Yaani mtu ambaye hawezi akatolewa makosa yoyote. Ukimtazama yule mtu, ukikaa na yeye, hakika hakuna wakati ambapo utaweza kumtoa makosa kwa maneno ambayo anayasema kwa kinywa chake, kwa sababu wale Paulo anasema kwamba ni mawakili wa Mungu. Wale wazee ni mawakili wa Mungu, wanamwakilisha Mungu, yani ni mawakili wa Mungu.
Jambo la pili, walitakiwa wawe na mke mmoja, mke mmoja peke yake. Jambo la tatu, wawe na watoto ambao walikuwa ni waaminifu au watoto ambao walikuwa ni watiifu na wasiokuwa wafisadi. Jambo la nne, wawe ni watu wasiokuwa au wasiojipendekeza nafsi zao, watu ambao hawakujipendekeza nafsi zao. Wawe ni watu ambao hawakuwa wepesi wa hasira, watu ambao si walevi, watu ambao si wagomvi, watu ambao si wa kupenda kupata mapato ya aibu. Lakini pia wawe ni watu wapenda amani, ni watu ambao ni wakaribishaji, ni watu ambao ni wenye kiasi, ni wenye haki, ni watu ambao ni watakatifu na watu ambao ni wenye kudhibiti nafsi zao. Pia ni mtu ambaye anawaonya watu, au wawe ni wazee. Wazee hawa watu wenye kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima. Na hizo ndizo zilizokuwa sifa za wazee ambao waliwekwa pale makanisani ili waweze kusimamia makanisa. Siku hizi nimesema wale wazee siku hizi wanaweza, Biblia pia inawatambua kama mabishop au wachungaji au wachungaji pale kanisani. Waliambiwa hivi, njia moja ambayo walitakiwa kuifanya ni kushindana au ni kuwashinda walioipinga Injili ya Kristo. Jambo la kwanza, manake wakati ule kulikuwa na mahubiri ya Kristo na pia kulikuwa na upinzani uliotoka katika upande wa Wayahudi ambao walihubiri ya kwamba watu wote ambao waliokoka iliwapasa kutahiriwa. Na Paulo alikuwa kinyume na mambo haya, manake haya yalikuwa ni mambo ya kitamaduni. Kwa hivyo alikuwa kitu ambacho alitilia mkazo sana ni kule kutahiri kwa moyo, yani kubadilika kwa roho, lakini sio kufanyiwa utahiri wa mwili. Kutahiri kwa roho, lakini sio kule kwa mwili. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba neno lililohubiriwa huko Krete lilikuwa na upinzani kutokana na Wayahudi. Wayahudi walikuwa ni watu wapinzani sana, na ambao walikuwa pia ni watu wabishi sana, na kwa hivyo wale wazee walitakiwa kushida ule ushindani. Pia wazee wa kiume walitakiwa kuwa na sifa zao, manake kila kanisa ina wazee ambao ni washiriki. Walitakiwa wawe wenye kiasi na pia wenye ustafu na wenye busara na wazima katika imani, wazima katika upendo, wazima katika saburi. Na hizo zilikuwa ni sifa ambazo zilitakiwa kuwa na wale wazee ambao walikuwa ni washiriki wa makanisa yale. Pia kulikuwa na wazee wa kike. Wazee wa kike pia pale kanisani ambao walikuwa ni washiriki pale walitakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Wawe na mienendo ya utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasilewe sana, wawe watu wafundishao mema, ili wawatie vijana wanawake akili, na pia wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema na wawatii waume zao, ili neno la Mungu lisitukanwe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Nataka uangalie hapa mzee, mke na mume ambao wanapendana, wana upendo pale nyumbani. Neno la Mungu halitatukanwa. Hakuna mtu ambaye atasema atawahukumu wale watu, na hakuna mtu ambaye atasema wale watu wanaingia katika kanisa lile lakini wako hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo kama tulivyosema pale katika sura ya 2 mstari wa 8, watu watakosa njia ya kuwahukumu watu hawa. Pia vijana wameambiwa wawe watu wenye kiasi. Watumwa pia kama tulivyosema wanaweza kuwakilishwa na watu ambao ni wafanyikazi pale kanisani. Kuna watu ambao wameajiri watu ambao pia wako pale kanisani. Wale wanaweza kulinganishwa na watumwa wakati ule. Na Biblia inasema ya kwamba watumwa walipaswa kuwatii mabwana zao, wawapende katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe watu wa kuiba mali za wakubwa zao, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana wetu asifiwe. Pia walitakiwa wawe wanyenyekevu. Hawa sasa ni kwa ujumla, wazee, vijana, wasichana, wanawake wa vijana na wanawake wazee, pamoja pia na mchungaji. Walitakiwa wawe watu aina gani? Walitakiwa wawe wanyenyekevu kwa wale wenye mamlaka, wasimtukane mtu yoyote, wasiwe wagomvi, manake kila mahali kuna mamlaka yake. Hapa nchini kwetu kuna yule anayetuongoza kisiasa, au katika nchi hii tuna viongozi. Tuwe watu wa kutii viongozi, na pia pale kanisani tuwe pia watu wa kutii viongozi wetu. Tusiwe watu wa kuwatukana, tusiwe watu wenye magomvi, au tusiwe watu wagomvi, na tusionyeshe na tulitakiwa kuonyesha upole kwa watu wote. Tuonyeshe, yani walitakiwa kuonyesha upole kwa watu wote. Yani tukirejelea pale katika kile kisiwa cha Krete na yale makanisa, wale walitakiwa kuwa watu wenye kuwatii wale watu ambao walikuwa ni wenye mamlaka na kuwa wanyenyekevu kwao, na pia wasiwatukane mtu yeyote, na pia waonyeshe upole kwa watu wote. Huo kama tungelikuwa na makanisa ya aina hiyo wakati huu wa leo au siku hii ya leo, basi tungekuwa na the best churches in the whole world. Tungekuwa na makanisa yaliyo bora sana kama tungekuwa na watu wenye sifa hizi. Na nataka tena turejelee yale maneno ambayo tumeyasoma pale katika kitabu cha Tito 10 sura ya 2 mstari wa 8, kwamba tuwe watu wasioweza kustakiwa kwa maneno yoyote ambayo yametoka katika kinywa chetu. Sisi kama washiriki, tusiwe watu ambao wana ugomvi pale kanisani, tusiwe watu ambao wana ugomvi na wanasiasa, tusiingiliane na watu ambao wana chuki, tusiingiliane na watu ambao wana matusi. Tuwe watu wanyenyekevu kwa watu wote, tuwe watu wenye busara sana pale kanisani. Na tukifanya hivyo, tutaweza kuwavutia watu wengi kuja pale kanisani, na wataweza kuokoka, wataweza kubadilika, na tutaweza kwenda safari pamoja. Kwa hivyo tuwe watu wenye heshima zao kama washiriki, kama watu wa kanisa, kama huyu Tito alivyoamrishwa kuwafundisha watu na kuwafundisha wazee ambao alitakiwa kuwaweka pale katika makanisa ya Krete. Pia na wale wazee walitakiwa pia kuwafundisha washiriki wao yale yale, wasiwe watu wa kuhukumiwa na watu wa kidunia, wasiwe watu wa kuhukumiwa na Wayahudi. Wale wazee wanaambiwa kwamba wakati upinzani unapokuja wawe watu wa kushinda ule upinzani. Tito kuna mambo ambayo ameamriwa asiyatae, asifanye. Jambo la kwanza, asiweze kujibizana na asiweze kujiingiza katika maswali ya upuzi. Aweze kujiepusha, yani kujiepusha na maswali ya upuzi na mambo ya nasaba. Ni mambo ambayo yanatilia mambo yanaongelea sana mambo ya ukoo. Sisi ni wa ukoo wa Ibrahimu, sijui sisi ni wa ukoo gani? Mambo ya nasaba, mambo ya ugomvi. Ajaribu kuepuka sana mambo haya, mambo ya maswali mengi yenye upuzi mwingi, aachane naye. Mambo ya nasaba, mambo ya magomvi, aachane na magomvi. Mambo ya mashindano ya sheria. Sijui Biblia inasema hivi. Kuna watu ambao wanapenda kusema hayo sana. Sijui Biblia inasema hivi, sijui wapi, sijui wapi. Kuna wengine ambao wanapendelea sana kuangazia mambo yaliyoko katika Agano la Kale, wengine Agano Jipya. Sijui kuna yale majibizano. Hayo anaambiwa wachana na mashindano kama hayo. Wachana na mashindano ya sheria. Kwa kuwa mambo kama hayo hayana faida katika kanisa la Kristo. Hayana faida katika kanisa la Kristo. Pia naambiwa kwamba mtu aliye mzushi, baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili, amkatae, amuondoe pale kanisani, amuondoe. Kama ni mzee wa kanisa amuondoe. Kama yeye hawezi, ni mtu wa kujibizana, kama yeye ni mtu ambaye hawezi akakaa na watu wengine, amuondoe. Na pia katika mambo yote aonyeshe yeye mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na pia katika mafundisho yake aonyeshe usahihi na ustafu. Hayo ndiyo maneno ya Paulo kwa huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Tito, na ambaye alipewa majukumu ya kuweka sawa makanisa ya Krete. Kwa hivyo sisi tunaweza kujifunza na haya siku ya leo. Tunaweza kuyarekebisha makanisa yetu ambayo pengine kama hayaendi vizuri tuyarekebishe, turudi katika njia ambayo inafaa ya kumtukuza Mungu, ya kuhubiri Injili ambayo inafaa, ile tunaita sound doctrine, ili watu waweze kuelewa neno hili la Mungu, neno la Mungu kwa njia inayofaa. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki, awatendee mema, awabariki na abarikishe kazi ya mikono yenu, na wabariki mnapoendelea Kushughulikia mambo ya kanisa kwa hapa na pale, mahali ambapo pengine kanisa linaenda vibaya, linaenda kombo, tujaribu kuyarekebisha kama Tito. Asante, asanteni sana. Mungu awabariki na watendee mema. Shalom.